Wanasema kila siku na mambo yake, ni siku nyingine tunasema furaha kabisa. Kwa hiyo Mwanajimbo Online TV pamoja na Mvumo Extra Online TV, mpango mzima bumper to bumper ndilo jina la kipindi. Kwa mara nyingine exclusive interview ya brother Allymahaba pamoja na sister Akila. Mpango mzima hapa ni kulaunch ngoma ambayo ipo njiani. Sina mengi ya kuyazungumza isipokuwa tunasema ni muda wa kazi na hatuna muda wa kupoteza. Kama vipi, sikiza mawili matatu kutoka kwa ndugu zetu. Kikubwa zaidi ni kuwapatia support ili mziki uweze kwenda level zingine. Allymahaba, karibu sana ba.
Na kwa jambo vipi ndugu yangu?
Mimi nashukuru off na leo siku yako bwana, tuambie umetupangia nini bwana?
Niko fresh. Kabisa. Mimi kikubwa mwanzo nashukuru mwanzo kwa kuja kutusupport sisi.
Yes.
Si kwamba ujio wetu ndio huu tunauachilia leo na ndugu yangu hapa. Kwa hivyo kikubwa zaidi tunataka support kwenu.
Yes. Akila, karibu sana Jimbo Online TV.
Asante sana.
Unajisikiaje leo kuona kwamba mara ya kwanza umefanyiwa bonge bonge la launch program ambayo limekwenda vizuri, wasanii wamekuja wengi, wamekubali?
Ni furaha kubwa kwa sababu ni first time, itakuwa ni first time kuperform. So watu wakija hivi kwa pamoja pia ni vizuri, wanapata kuona kazi mpya ya mwenzao ambaye ndo anaanza kutoka. Sasa naona ni furaha kubwa kwangu.
Hii ni kazi ambayo Allymahaba watu wengi wanaisubiri kwa hamu na hamu, kwa sababu katika ngoma zako zote haujawahi fanya launch program kama hii ambayo umefanya leo. Ni kitu gani kizuri ambacho kimejificha kwenye hii ngoma?
Mwanzo naweza sema kwamba katika ile nchi mwanzo nimesoma vitu vingi mwanzo.
Yeah.
Yeah. Na katika hii ngoma naweza sema kwamba ni mara ya kwanza kufanya collab na msanii mwenye ambaye bado still yuko chini, lakini ni msanii ambaye namwaminia kiufupi. Studio Shirko Media imemwaminia. Kwa hivyo kitu kikubwa zaidi ambacho kimeshawishi hii kazi kwamba watu wanataka kusikia Akila ni nani, kwa sababu Akila amefanya covers, lakini zile covers zimempush mahali. Kwa hivyo kubwa zaidi kenye kimeleta ushawishi zaidi kwa watu kwamba hii ngoma waisubirie, kwamba wanataka kujua kwanza Akila ni nani. Kwa hivyo mimi sitaongea mengi kuhusu Akila, tusubirie ngoma tuiachilie, ndio mtajua kwamba huyu msichana amekuja na kasi nyingine kubwa sana.
Akila, mbona uliingia entry point yako moja kwa moja ukaamua kufanya covers? Ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua acha nifanye cover ya Allymahaba alafu ukarudi tena na cover ya Mbosso? Ni kitu gani ambacho kilikusukuma?
Naweza sema kwa sababu nilianza kufanya covers kwa Instagram yangu. Covers ndo zilizonifanya Shirko akanijua kupitilia covers. So nikaona venye zile za kitambo nilizifuta, nikaona kwa nini nisianze na covers then niachie ngoma yangu ambayo itakayokuja na hii Allymahaba, ili watu wapate kunijua zaidi kipaji changu, naweza fanya covers, yani niko kote kote. Yeah.
Thank you so much. Na imani kama umeweza kumsikia Allymahaba na kuambia leo atakuwa anaachilia ngoma yake na msanii underground ambaye amekuwa amefanya covers sehemu nyingi. Na imani kama umeweza kupata nafasi ya kumwangalia, anaitwa Akila, ni msanii mmoja balaa, sauti nyingine tamu zaidi. Kikubwa zaidi ni kusubiri kuona Akila na Allymahaba wamefanya kitu gani kwenye hii ngoma ambayo tunaisubiri kwa hamu na ghamu. Nikurudi kwako Allymahaba, naweza sema una muda mfupi sana sisi uingie katika mziki, lakini ni kati ya wasanii wanaofanya vizuri katika mkanda huu wa Afrika Mashariki. Umejipangaje kulisimamisha jina la Allymahaba pale lilipo ama kulivukisha ngazi nyingine?
Kwanza kikubwa mimi nashukuru mwanzo niko katika mikono salama. Shirko Media si brand ndogo. Shirko Media amesaidia watu kama kina Aslay, kina Mbosso wakafikia malengo yao. Kwa hivyo kimimi nasema kwamba niko katika mikono salama ya Shirko Media na label yangu pia iko vizuri, ATL Music. Kwa hivyo nachowaambia mashabiki zangu wasubirie mazuri zaidi, kwa sababu pale nimefanya ngoma zaidi ya 10. Kwa hivyo kila nikisema naachilia ngoma, naachilia ngoma nzuri. Kwa hivyo mashabiki zangu mimi naomba sana support yao.
Exclusive interview, Allymahaba yuko na ngoma 10 ndani ya Shirko Media. Kikubwa zaidi ameomba support yako. Nikija kwako Akila, leo hii unajihisi vipi wakati msanii mkongwe nyota ndogo ameweza kufika hapa kushuhudia ulichokifanya wewe na ndugu yako Allymahaba?
Nasikia raha. Mwanzo aliponiona alisema nimependeza, nimeshukuru. Akaniambia nimeimba vizuri. Nasikia raha kwa yeye ni mtu mkubwa, yani ni msanii ambaye alikuwa anajulikana Mombasa nzima na mpaka sasa anajulikana. Kwa hiyo ni furaha kwangu kwa yeye kunikomentia kizuri.
Tusubiri labda kazi zako binafsi kuanzia lini? Kwa sababu leo hii naona umeingia vizuri na Allymahaba na nina uhakika mkubwa kwamba hii ngoma ni kubwa kama vile watu wanavyoisubiri. Tunasubiri kazi zako labda as a single artist, ama bado utarudi kwenye cover alafu subiri tena Allymahaba kuitwa ufanye kazi?
Kwanza nitasema asante.
Naam.
Kwa Kwa sasa tutafanya ngoma yangu, lakini siwezi sema ni lini kwa sababu bado tuko kwenye mikakati. Na covers naweza tufanya. Covers ni naweza sema ni kitu, yani ukiona ngoma nzuri imetolewa na ni kama kusupport na wamsupport mwanamuziki na pia we mwenyewe kama kujibrandisha juu watu wanakujua kupitia hicho. Watu wengi walinijua kupitia covers. Sasa covers nafanya kufurahisha watu, tutasema familia na kujifurahisha mwenyewe na yeah, hivyo tu yani ngoma itaachiliwa soon, siwezi sema ni lini lakini soon, yeah.
Allymahaba, umeingia katika industry na mkono mzuri sana. Uko na Shirko ambaye Shirko washaifanya kazi na Watanzania ambao saizi wako na majina makubwa. Labda tutarajie collab kutoka kwa Allymahaba na Aslay, Allymahaba labda na Beka Flavour na wengine wengi ambao Shirko tayari ashawafanyia kazi.
Kiukweli mimi siwezi nizungumzia kwamba kwa sababu management kama nilivyokuambia kwamba ni nzuri na producer Shirko ana karibu sana kina Aslay. Kwa hivyo vitu vingine naweza sema ni personal details. Siwezi viweka wazi kwa sababu management pia itakuwa si vizuri kuweka jambo ambalo pengine labda halijakaliwa kimakakati, lakini hakuna jambo ambalo litawezekana pengine labda mtu kama Shirko amwambia Aslay afanye kazi na mimi ishindikane, ama Maromboso afanye kazi na mimi ifeli, kwa sababu wale wote wameelewa na Shirko. Kwa hivyo ni management yangu ijitolee, ni kitu ambacho yaani hakina pingamizi, kwa sababu Shirko na wale ni watu kitu kimoja, yeah.
Nataka kuchukua nafasi hii wewe shabiki wa Jimbo Online TV pamoja na Mvumo Extra Online TV kukuambia kwamba ni ndugu zetu hawa wanahitaji mikono yetu ili waweze kufika level zingine. Mimi changu cha mwisho nitakachokifanya, nitawapatia nafasi waweze kutuambia ngoma inaitwaje na wameifanya katika production gani na video labda pia ni nani ambaye ameifanya, alafu tuisubiri kuanzia saa ngapi. Hicho ndicho kikubwa tuweze kukijua, alafu tuwapatie mkono wa buriani, tusubiri wakati chupa itakapoachiliwa. Nikija kwako Allymahaba, utuambie kwanza ngoma inaitwaje na imefanywa na nani upande wa video pamoja na audio, na tunaisubiri kuanzia saa ngapi, na mtu akitaka kusubscribe tunakwenda wapi ili tuweze kupata ngoma hii?
Ngoma production ya audio nimeifanya katika mikono salama ya Shirko Media, na au video ninaifanya vile vile katika mikono mizuri ya Mizomonzi. Ngoma inajulikana kama Ujitume, nimeshirikiana na dadangu Akila. Kikubwa zaidi ninachotaka muweze kusupport ngoma, nitaingia katika YouTube channel yangu pale nitafute kama Allymahaba, ngoma utaipata pale.
Yes, Akila, na wewe nataka uzungumze neno lako la mwisho kwa mashabiki juu ya huu ujio wenye umekuja nao na kaka Allymahaba.
Kwanza nitasema asante kwake, asante kwa Shirko Media kwa kunitambua kwa talanta yangu. Nimeshukuru na nawashukuru, siwezi kuwaita fans au ni kama familia kwangu kwa sababu wamenitoa mbali kutoka naanzia covers mpaka sasa niko hapa tuna launch nyimbo yetu ya Ujitume. Nitasema tu asante, watu waendelee kunisupport na kama wanataka kuona vingi kutoka kwangu wapitie tu kwa YouTube yangu official, Akila Official, watapata pale cover zangu, na pia nikidrop ngoma yangu wataona pale. Kama ni Instagram ni Akila Official hivyo hivyo.
Mimi acha niseme kwamba siku imekuwa siku zaidi ya burudani na burudani. Alikuwa ni Allymahaba na Akila. Leo ni siku kamili sana ambao ndugu zetu watakuwa na launch ngoma yao. Mimi nawapatia shavu sana. Kikubwa zaidi mashabiki, hapo chini ya video usisahau kugonga subscription, alafu kagonga notification pale ile alama ya kengele ili uweze kupata mabomba yote tutakayokuwa tunayaachilia. Kumbuka ni Gatana the presenter. Salute sana brother Bujira upande wa kamera. Tulia hapo hapo, chupa linakuja muda si mrefu. Shavu sana.
Jimbo TV. Stay updated.